Kuna watu hawana raha, they condemn themselves. Kwa dhambi uliyotubia jana, huna raha mpaka mwezi mzima. Sikutumi ukatende dhambi, lakini ninachokwambia ni kwamba anasema ukishatubu dhambi, ya kale yamepita, sasa yamekuwa nini? Mapya. Manake mtu yoyote akija kumuuliza Mungu juu ya dhambi zako ulizotenda jana, Mungu anasema fulani hajawahi kutenda dhambi. Alafu akikuangalia hivi anakuona kama hujawahi kukosea. Kwa hiyo ikitokea mtu au shetani anaenda kukushtaki, Mungu anasema huyu tangu azaliwa hajawahi kukosea dhambi. Kwa nini? Mungu hakumbuki. Anasema sitazikumbuka. Ndio maana unaambiwa mjue Mungu ili uwe na amani. You don't have peace kwa sababu you don't know God. Maisha yako yamekuwa ni up and down. M system, unaenda leo juu, kesho unashuka chini. Hauna raha na wokovu. Kwa nini? You don't know God. Kuna watu kwa sababu ya kutokumjua Mungu wanaona ukiokoka haufai kutajirika, unatakiwa kuwa maskini. Kwa hiyo wao wanahisi kwamba mambo ya dunia hii na vyote vijazavyo wanaviona ni vya shetani. Kwa nini? Wamesimamia andiko moja tu ambalo linasema kwamba mtu akimpenda Bwana kuipenda dunia hakumo. Hujaagizwa upende dunia, lakini furahia kufanikiwa. Unakataaje kufanikiwa wewe vipi bwana? Mwambie jirani yako, lazima upendeze, lazima ujue kudrip, lazima uwe na maisha fulani amazing. Sema amina. Maandiko yanasema dunia pamoja na vyote vijazavyo ni mali ya nani? Ni mali ya shetani? Mali ya nani? Sasa wewe unaachaje vilivyoijaza dunia unashindwa kumiliki? Mjue sana Bwana Mungu wako ili uwe na amani.